Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa. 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 Chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa. Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.
Mungu akitujalia tutaonana tena. Na mimi nitarudia, tutaonana tena. Tutaonana tena. Tutaonana tena. Tutaonana tena. Haleluya. Basi tuimbe kwa pamoja. Kwa heri baba yetu, uende salama. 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 Ayo haikutani binadamu kutana, Mungu akitujalia tutaonana, tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena. Kwa heri baba yetu, kwa heri baba yetu. Nyosha mkono wako. Milima haikutani, binadamu kukutana, Mungu akitujalia tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena. Shangilia Yehova kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ninawasalimu katika jina la Yesu. Na mimi ningekuwa na uwezo wa kuimba ningesema mbaki salama. Kwanza kabisa ninapenda nimshukuru Mungu. Mungu wangu amekuwa mwaminifu. Kama alivyosema Baba Askofu, haijawahi kutokea. Wiki tatu nimekuwa hapa Boko, na Jumapili hii ni ya 4. Juzi nipigiwa simu na mtu mmoja akaniuliza kuna nini Boko, kwa sababu haijawahi kutokea. Mwanga nimeingia tarehe 1 Januari, mpaka leo sijaingia kanisa la Mwanga. Wanauliza uko wapi? Nikasema niko Tanzania, sijatoka.
Nichukue nafasi kuwashukuru sana sana watu wa Boko kwa upendo wenu mzuri, upendo wenu wa ajabu. Nilikuwa napita napita, lakini sasa nimeona, maana nimekaa na ninyi, nimekula na ninyi, nimekaa, kwa kweli nimeona upendo wenu. Nimshukuru Baba Askofu, tumewahi kuzunguka zunguka mpaka kufika katika baadhi ya nyumba za watu kule Mabwepande na sehemu zingine. Lakini kamwambia Baba Askofu kwamba lakini umenipa mzigo mzito, kwa sababu 80% ya familia yangu wanaishi Dar es Salaam. Na Jumamosi iliyopita ya juzi nilikuwa na kongamano na wao, nikawaambia tunataka watu 35 nikutane nao. Walipokuja wengi nikapata shida kweli, maana kila mtu alilalamika, tuambia kwamba utuambie kama umenunuliwa na kanisa au na sisi sio ndugu. Nilikuwa na ya kujibu. Nikasema siku nyingine nikija basi itakuwa naendekea kwa mtu siku moja moja, lakini sitatimiza hivi. Lakini sijui kama nitakaa tena wiki tatu hapo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa upendo wenu, nimekula, yani sina cha kusema. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba Askofu alinizuia kwa sababu wiki hii ningekuwa Geita. Pale chuoni nimecancel ile somo, nikamwambia labda mwezi wa 5, lakini Jumapili ijayo ningekuwa Muleba, lakini nimewambia haipo tena. Lakini naomba niseme maneno mawili kabla sijakaa chini. Leo sihubiri, mhubiri yupo. Jambo la kwanza, nazungumza na ninyi kama watu wa Boko. Watu wa Boko, ninyi ndio icon ya jimbo la Mashariki. Hatuwezi kuzungumzia jimbo la Mashariki bila kuanzia Boko. Katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 21 mstari ule wa 14 na 15 kuna sheria za haki za mzaliwa wa kwanza. Wenzetu wa Israeli walikuwa kama umezaa mzaliwa wako wa kwanza wa kiume, siku ya kugawa urithi yule mtu alikuwa na mafungu mawili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Haki ya mzaliwa wa kwanza ana mafungu mawili. Wakati baba anagawa urithi, sehemu ya kwanza anapata fungu kama mzaliwa wa kwanza, sehemu ya pili anapata fungu kama mtoto wa ndani. Lakini hakupata hayo mafungu mawili ovyo ovyo, alitakiwa ajue majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ilimsababisha Elisha amwambie Eliya, kwa sababu anasema omba lolote utakalo nikupe. Akasema naomba roho yako maradufu, maana mimi ni mzaliwa wako wa kwanza, alafu tena ni mtoto wako wa kiroho, naomba roho yako maradufu. Akasema umeomba jambo zito. Na alipolipata, ukisoma vizuri Biblia inasema kwamba Eliya alifanya miujiza 16, lakini Elisha alifanya miujiza 32 kama mtoto mzaliwa wa kwanza. Nazungumza na watu wa Boko kwamba kama ninyi ni wazaliwa wa kwanza, fanyeni majukumu yenu kama wazaliwa wa kwanza kwa ajili ya jimbo la Mashariki. Jina la Bwana libarikiwe. Muwajibike kama wazaliwa wa kwanza. Mjifahamu kama ninyi ni wazaliwa wa kwanza. Tumefungua majengo haya ya chuo. Hatujajenga, tulikuwa hapa, ilikuwa mwaka juzi tulipofanya harambee. Tulipokuwa hapa mwaka juzi Mpaka tukamgusa Mama Samia na yeye akatupa. Hatujajenga majengo ili ionekane kwamba Boko kuna majengo, majengo yatumiwe. Nishawahi kuzungumza hapa kwamba mama yangu marehemu alikuwa ananipa hadithi moja kwamba palikuwa na mama mmoja tasa katika mji miaka mingi. Siku moja yule mama akabahatika akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akafurahi sana. Muda ulipowadia akajifungua. Alipojifungua akachukua yule mtoto akamweka, akauliza wakunga, mtoto gani? Wa kiume. Mama akapata nguvu akatoka kwa majirani, jamani njooni nimejifungua. Akafika Bunju, akaenda Tegeta, akasogea Mwenge, akaenda Ubungo, akaenda Tabata. Aliposogea huku nyuma mtoto akaanza kulia, akafa. Halo, tuko pamoja? Watu wakamwambia njoo, mtoto amekufa. Amekufa na nini? Na njaa. Aliporudi ile furaha imeisha. Haya majengo hatujayajenga ni picha, hatujajenga kwamba ni mapambo, yatumiwe. Na yanatumiwa na watu wa Boko kwanza, wengine baadaye. Sijui kama mnanielewa. Hatuna mipaka kwamba wanaosoma ni wachungaji, wanaosoma ni wainjilisti. Kila mtu ana wajibu wa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala hatusomi kwa sababu tuwe wachungaji, tunasoma tulifahamu kwanza neno. Yesu anasema ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ngeomba kama mmezaa huyu mtoto mumtumie, mumlishe. Jambo langu la pili, katika Biblia kuna neno nyakati au wakati. Tafsiri ya lile neno kwa lugha ya Kigiriki ni muda ambao unatakiwa kufanya jambo. Lile jambo lisipofanywa kwa ule muda hautalipata tena. Katika wale wa Faransa wana methali inayosema kwamba muda ni kama ndege kwenye mti, ukimkosea akiondoka hutampata tena. Huu ni muda wa kujitambua, watu wa Boko. Haleluya, haleluya. Ni muda wa ninyi kujitambua, tuko wapi, tunatakiwa kufanya nini, wajibu wenu ni nini, na mnatakiwa kufanya nini. Ni wakati wa ninyi kujitambua. Maandiko yanasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Tunahitaji watenda kazi watoke Boko Mission waende. Hawaendi wasiposoma. Tatizo langu mimi ni kwamba ninahitaji watumishi na ninataka watumishi waliosoma. Uzuri ni kwamba dhehebu letu alibagui wachungaji wanawake, wachungaji wa kiume, wote wameitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamshangaa baba askofu siku moja akiniambia, ninaomba unipe wachungaji. Nitawaambia watoke Boko.
Baada ya miaka mitatu wachungaji watoke Boko, sio nje tena, sio Kigoma. Jitambue, jifahamu. Ninyi ni icon, ninyi ni wazaliwa wa kwanza wa jimbo la Mashariki. Wajibu wenu. Wakati mwingine huwa namwambia Baba Askofu kwamba tunahitaji fedha watu wa Mashariki. Sema bado tunakusanya michango. Nikasema ambia kanisa la Boko walete hiyo michango. Kwa sababu ninyi si ndio kaka zao? Si ninyi ndio wazaliwa wa kwanza? Sasa jimbo litahesabiwaje kwamba halijachanga mchango wakati kanisa la Boko lipo? Fakie. Sasa hivi uchambu baadaye, lakini sasa hivi nazungumza na wewe. Mjitambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjitambue. Mimi niwashukuru sana sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Endeleeni kufanya kazi ya Mungu. Muda ni mchache, muda ni mfupi, wakati uliobaki ni mfupi sana. Fanyeni kazi ya Bwana, bado ni mchana. Usiku unakuja ambapo hatutafanya tena kazi. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, Mungu awawezeshe. Endeleeni kukaa katika neno la Bwana na endeleeni kutaka nguvu za Bwana. Zaburi inatuambia mtakeni Bwana na nguvu zake zote. Tumtake Bwana, tutake nguvu zake ili tufanye kazi njema. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, Mungu awaongezee mipaka yenu, Mungu abariki biashara yenu.
Utembee ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa, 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 chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu.